Benjamin William Mkapa, uko nami Bombo Nixon. Kama unavyoweza kuona niko na mwananchi hapa ametaradadi kabisa. Bwana, kwanza habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi kabisa, naona umetupia uzi wenyewe kabisa, kitu OG. Nini kimekusukuma? Wengi walikuwa wanajificha misimu kadhaa iliyopita, lakini naona sasa hivi mmepata na amani ya kutinga na uzi. Nini haswa kinakupa mshawasha, kinawasukuma wananchi?
Kinachonipa ushawasha ni kikosi bora tulichokuwa nacho msimu huu. Yaani tuna kila sababu ya kuweza kujivunia na inaweza kutugea nguvu bila hofu, bila mashaka kuja kuangalia mechi zetu.
Na leo hii mnaenda kukabiliana na Mbeya City. Mbeya City wamemtungua mtani. Leo hii ya kuweki tumbo joto.
Hawezi kuniweka tumbo joto. Tulikuwa tuna hofu msimu iliyopita, msimu huu nafikiria kila timu ambayo ilikuwa inatugea ugumu msimu wa mwaka jana na miaka iliyopita, mwaka huu kwetu imekuwa ni nafuu. Kila timu, na hata ukifuatilia utajua hilo.
Mwaka huu imekuwa nafuu.
Mwaka huu kila timu tunayokutana nayo ambayo ilikuwa inatugea ugumu wa kutokupata matokeo ya ubingwa, mwaka huu tumejaribu kuvunja miko kwa kila timu, tena tukiwa mikoani, sio hapa.
Mikoani mmevunja mwiko, sasa hapa nyumbani ndo mnaenda kujipigia kabisa.
Yaani nyumbani hapa ndo kabisa kabisa kabisa. Tuna faraja zote, tuna furaha zote, na tukiangalia kikosi chetu hakuna wa kutufananisha naye kwenye msimu huu.
Na mara zote Young Africans ichezapo ujapo viwanjani, nani ama wachezaji gani huwa wanakupa ile shauku ya kutaka kuwaona wakiwa kiwanjani kwenye nyasi zile ndani ya dakika 90?
Wanaonipa shauku kuja uwanjani first, naanzia kuanzia mwanzo. Kama sasa hivi kuanzia golikipa wetu Shona, golikipa mpya baada ya kuondoka Diala, amekuja huyu namba 2 wetu ambaye tumemtoa Mtibwa, na sasa hivi nafikiria na clean sheet nzuri, hajawahi kufungwa. Sijui umenielewa.
Msheli.
Msheli. Pili, tuna mabeki ambao wanaonekana kabisa kwa taswira ya Kitanzania ni mabeki bora. Ukianza kumuongelea kwa sasa hivi unaweza tukasema tukamuongelea boxer kwa sababu Juma Shabani hayupo. Pia naye yupo katika ubora wake. Ukirudi paka kina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, ukirudi juu pale unakutana na Yani Kibangala, unapanda juu unakutana pamoja na Jizasi Moloko, timu inakamilika pamoja na Aridi Aucho. Wanaendelea kutugia faraja sisi wananchi pamoja na Mayele mwenyewe. Ndo top scorer ambaye anatuongoza sisi kwenye Yanga yetu.
Bwana, unaweza ukatupa kidogo kama Mayele.
Kama Mayele.
Wa. Bwana, hao ni wananchi bwana, kama unavyoweza kuona wakiwa wametaradadi kabisa. Bwana, mimi nataka picha na wewe bwana, tupate picha kule bwana. Yes. Naam, asante, asante kabisa. Salia nasi Ayoma TV, endelea kupata kile kilicho bora. Mimi nikutakie mchezo mwema na burudani safi kabisa siku ya leo.
Haina shida, shukrani nawe pia.
Bwana, shukrani. Bwana, hao ni wananchi wananenepa tu sasa hivi, wanaongoza ligi, hawana stress. Ayoma TV tunaenda kuletea burudani safi kabisa ambao wanaenda kuwakutanisha Mbeya City wanapoenda kuwavaa Young Africans. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera yuko fundi mtaalamu Bruno Kalolera. Ayoma TV, chao chao.